Nambari ya 14. Kama hujatazama nambari ya 13, ningekuomba utazame nambari ya swali la 13 kabla hujatazama swali la 14 ili kupata pia maelezo mengi zaidi katika nambari ya 13. Nambari ya 14 inasema hivi: tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake inapanuka. Thibitisha kwa hoja 12 maneno yaliyopigiwa mstari ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. 1. Awali mtoto wa kike hakuruhusiwa kusoma au kupata elimu. Sara anakosa kwenda shule kwa sababu ya mila na desturi. Sasa Neema na Asna wanasoma. Pili, awali mtoto wa kike hakuweza kumiliki wala kurithi mali. Neema ana nyumba na hata kuendesha gari. Nambari ya 13, samahani, nambari ya 3. Awali mtoto wa kike aliozwa pindi tu baada ya kukeketwa. Neema hatimaye anajichagulia mume atakaye baada ya kusoma na kufuzu. Nambari ya 4. Wanawake waliachiwa tu kazi za jikoni kama vile upishi. Sasa wanaajiriwa na kufanya kazi. Kwa mfano, Neema anafanya kazi afisini. Nambari ya 5. Watoto wa kike awali walidharauliwa kwani Sara na Yona wanatukanwa na kusemwa wanapopata watoto wa kike. Wa kiume walithaminiwa zaidi. Baadaye Neema na Asna wanathaminiwa na wanakijiji licha ya kuwa wa kike kwa vile wamesoma. Nambari ya 6. Awali wanaume walikuwa hawasaidii wake zao katika kazi za nyumba. Kazi hizo zilionekana tu za wanawake. Yona hatimaye anamsaidia Sara katika kazi ya nyumba. Sara anapougua, hasa Sara anapougua. Samahani, nitarudia. Kazi zilionekana tu za wanawake. Yona hatimaye anamsaidia Sara katika kazi za nyumba Sara anapougua. Nambari ya 7. Awali wanaume walifanya maamuzi pasi kushauriana na wake zao. Sasa Bunju na Neema wanashauriana kabla ya kufanya jambo lolote. Nambari ya 8. Awali utamaduni ulimkandamiza au inamfinya mwanamke hivi kwamba hangeweza kushindana na wanaume. Katika usasa wanawake waliosoma kama vile Neema na Asna wanaonekana kuwa nyota na mwanga katika kijiji. Nambari ya 9. Neema anajukumika katika kumtibu mamake Sara kwa usaidizi wa Bunju. Hali hii inamfanya mwanamke kuonekana kuwa na hadhi au umuhimu, ingawa awali wanawake hawakupewa nafasi ya kufanya hivyo. Nambari ya 10. Awali wanawake walitegemea mifuko ya waume wao kulingana na Beni. Hivi sasa wanafanya kazi na kujitegemea. Kwa mfano, Neema anafanya kazi katika afisi na kuweza kukimu mahitaji yake. Nambari ya 11. Awali wanawake walilazimishwa kuingia katika ndoa na kutumikishwa na waume wao kama vile Yona alivyomfanyia Sara. Sasa wanawake wana uwezo wa kuishi peke yao bila kuwazia hata swala la ndoa kama vile Asna. Nambari ya 12. Awali wanawake walisahau familia watokako baada ya kuolewa. Sara anasema Neema si kama wanawake wengine wanaosahau watokako. Sasa Neema anawasomesha nduguze Salome na Asna akisaidiwa na Bunju. Ba. Eleza tamaduni, mila na desturi 8 za jamii inayorejelewa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. 1. Mwanzo maisha ya Yona na Sara yanaonekana yenye furaha. Hata hivyo, baada ya kukosa mtoto wa kiume na Yona kuingilia ulevi, maisha yanabadilika na kuwa yenye dhuluma na mateso kwa Sara. Pili, Yona alikuwa akimpiga na kumtesa Sara baada ya kulewa. Baadaye hata hivyo, anaungama makosa yake mwishowe na kuomba msamaha. Tatu, Bunju anamtumia Neema Flying Doctors anapopata ajali. Baadaye wanakuwa na misukosuko na mtafaruku katika ndoa yao. Nambari 4, Yona na Sara wanachekwa kwa kukosa mrithi, mtoto wa kiume. Baadaye wanathaminiwa mabinti zao Asna, Neema na Salome wanapofanikiwa kusoma. Nambari ya 5, Yona anawajibika na kubeba vitabu kwenda kuvisahihisha nyumbani anapokuwa mwalimu shuleni. Hata hivyo, anakuwa na mahudhurio mabovu kazini na kuishia kufutwa kazi baada ya kuzamia ulevi. Nambari ya 6, Sara alikuwa na afya walipoanza kuishi na Yona. Hata hivyo, mateso ambayo Yona anampitishia yanamfanya kuugua ugonjwa wa moyo. Nambari ya 7, Sara anapougua maradhi ya moyo, Neema anamtafutia daktari, daktari naye anaenda kutibiwa mjini hadi hali yake inakuwa shwari. Nambari ya 8, Beni, Luka na Yona wanakuwa na mtazamo hasi kuhusu mtoto wa kike. Hata hivyo, baada ya Neema na Asna kusoma na kufanikiwa, wanaanza kuwaenzi na kuwastahi wasichana wale. Nambari ya 9, Beni na Luka walimshauri Yona atafute mtoto nje ya ndoa au aongeze mke mwingine anapokosa mtoto wa kiume. Baadaye wanaenzi Neema na Asna, hasa wawili hawa wanaposoma na kufanikiwa. Nambari ya 9, usafiri kuelekea mjini ulichukua muda mrefu awali. Hata hivyo, baada ya Neema kununua gari, kipindi hicho kilipungua maradufu. 11, Yona alikataa kabisa kumsaidia Sara katika kazi ya nyumbani. Baadaye anajukumika na kuanza kumsaidia baada ya kugundua kuwa ndoa ni kusaidiana na kuvumiliana. Nambari ya 12, upishi wa Sara na Yona ambao awali ulikuwa mgumu kutokana na kutumia kuni unarahisishwa zamani baada ya Neema kuwanunulia jiko la gesi. 13, maisha ya Yona na Sara yanabadilika baada ya Neema kuajiria mfanyakazi. Awali kazi zote za nyumbani walikuwa wakizifanya wao. 14, awali Yona alikuwa akilewa na kumtesa Sara. Baadaye anaacha pombe na kuomba msamaha. Hapo ndio mwisho wa nambari ya 14. Nambari ya 15 kama kawaida katika video zetu tutaijadili katika video ijayo. Kama huko umetazama nambari ya 13, hakikisha umetazama, pia itakupa maelezo zaidi Jinsi ya kujibu maswali. Kwa hivyo mara nyingi inafaa upeane hoja na utoe mfano kwenye tamthilia. So nambari ya 15 nitaisoma. Si neno mama, kimya. Hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Nambari hii tutaijadili kwa kina. Unaweza chukua wakati, urudi pale usome kidogo ama utafakari. Tutakapokuja kupeana majibu utaweza kuona kama uko sawa ama ulikosea kidogo. Kwa hivyo asante sana kwa kutazama. Usisahau kulike kama wewe ni mgeni na kusubscribe kwenye hii channel na kubonyeza kengele ili video mpya inapokuja usiweze kukosa. Asante sana, naomba tukutane kwenye video ijayo ambayo itakuwa ni nambari ya 15. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Uwe na siku njema.